Tutajifunza somo linaitwa siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Kupitia somo hili, kwa nini tunajifunza somo hili? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha kwenye maisha yangu. Siku ninavyoendelea kukua kiroho, ndivyo Roho Mtakatifu anazidi kunifundisha vitu na kuviona kwa namna au kwa engo nyingine. Au niongee hivi, Mkristo yoyote unapokuwa kiroho, kuna namna ambavyo Mungu anakuwa anasema na wewe kila siku kwa namna ya tofauti. Ndivyo ambavyo na Roho Mtakatifu alikuwa akisema na mimi kwa namna ya tofauti kila ninavyozidi kukua kiroho. Na kila siku, siku zinavyoendelea, shauku ya moyo wangu ni kwamba nikue kiroho kila siku. Shauku yangu kila siku, maisha yangu ya rohoni yasibaki kama yalivyokuwa. Hii ni shauku ya kila Mkristo, sio kwangu tu, ni shauku ya kila Mkristo kwamba maisha yake ya rohoni yasiwe kama yalivyokuwa siku zote. Ilivyokuwa mwaka juzi sivyo nilivyo leo. Nilivyokuwa mwaka jana sivyo nilivyo leo. Kwa nini? Maana yake shauku ya mioyo yetu ni kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Sasa ukiwa na swali la namna hiyo, jinsi gani nitaweza kuongezeka kiroho? Lazima tupate majibu. Na majibu haya utakuwa unayapata kwa namna ambavyo unavyozidi kukua rohoni. Ukiwa kwenye mtoto, level ya utoto, utapata majibu ya level yako. Unavyoendelea kukua utapata majibu kutokana na level uliyopo. Ndio maana mimi kila siku Roho Mtakatifu ananifundisha kitu, namna ya kufanikiwa kiroho na namna ya kufanikiwa kimwili. Sasa tazama hiki kitu. Roho na mwili vinategemeana. Roho ili iweze kuishi inategemea mwili. Kwa maana roho inaishi ndani ya mwili. Kwa mafanikio yoyote ya mwilini hayaanzii mwilini, bali mafanikio yoyote ya mwilini yanaanzia rohoni. Kwa hiyo roho inaleta mafanikio mwilini. Okay. Kama ndio hivyo, Mungu anatufundisha nini sasa juu ya mafanikio yetu ya rohoni na mwilini? Kwa kipindi najifunza jambo hili, kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu akaashiria ndani yangu. Na kitu hicho ni hiki, ni utii. Siri ya kwanza ya kufanikiwa ambayo tutajifunza wiki hii yote, kufanikiwa kiroho na kufanikiwa kimwili pia. Siri ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu aliachilia ndani yangu ni utii. Ni utii. Ni utii. Siri ya kwanza kufanikiwa kiroho na kimwili ni utii. Kila mara nilikuwa nikimuuliza Roho Mtakatifu, ninawezaje maisha yangu ya kiroho yasibaki kama yalivyokuwa? Ninawezaje maisha yangu ya mwilini yasibaki kama yalivyokuwa? Alikuwa ananisemesha hicho kila kitu hicho hicho, utii, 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 utii. Na namna ambavyo nilikuwa naona utii kutokana na level niliyokuwepo na ninavyoendelea kukua, kila siku naona utii kwa namna ya tofauti. Na nilikuwa siujui utii kama ninavyoujua leo. Nikaanza kujiuliza maswali. Kama utii ndio siri yetu ya kufanikiwa, je, utii ni nini sasa? Kama utii ndio siri ya Mkristo kufanikiwa rohoni na mwilini, je, utii ni nini? Sasa ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko sasa hapa katika kitabu cha Mwanzo, halafu uweze kuona. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 27. Orabasanto koba shanto korabasaya. Kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi: basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Sikiliza hichi kitu ambacho neno la Bwana linasema. Basi mwanangu, Sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Tazama hicho kitu. Basi mwanangu, sikiliza kama nitakavyokuagiza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 8, hapa ndio tunaona Mungu ana define maana ya utii. Hapa ndio Mungu anatupa au anatuelezea na kutufafanulia maana ya utii. Anasema, basi mwanangu, sikiliza nitakavyokuagiza. Kwa utii kibiblia ni nini? Ni kuisikia sauti ya Bwana kwa namna anavyokuagiza na kufanya sawasawa na alivyokuagiza. Utii ni nini? Kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 8, Bwana ametuambia. Anasema, basi mwanangu, sikiliza kama ninavyokuagiza. Kwa maana ya utii ni rahisi tu kibiblia. Ni kuisikiliza sauti yake na kufanya sawa sawa na vile ambavyo Bwana amekuagiza. Huo ni utii kibiblia. Ni kuisikiliza sauti yake na kufanya kama alivyokuagiza. Sasa hapa ndipo siri ya mafanikio ya rohoni na mwilini ilipofichika. Kuisikiliza sauti yake kwa bidii na kufanya sawasawa Bwana alivyokuagiza. Nirudie tena, hapa ndio siri ilipofichika sasa. Kuisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii na kufanya vile ambavyo yeye Bwana amekuagiza. Sasa ngoja tusome tafasiri za Biblia ya Kiingereza zimeandikaje. Ngoja niangalie New Living Translation. Hiyo Genesis chapter 27 verse 8. Hiyo Mwanzo sura 27 mstari wa 8. Watu angalie tafasiri za Kiingereza zimesemaje mstari huo ili tuweze kupata maana rahisi kidogo. Ukisoma tafasiri ya Biblia habari ya New Living Translation inasema hivi: Now my son, listen to me. Do exactly as I tell you. Kwa anasema do exactly as I tell you. Tazama hicho kitu. Sasa ngoja niangalie tafasiri nyingine ya English Standard Version. Anasema, now therefore my son, obey my voice as I command you. Sasa English Standard Version anasema, mwanangu, utii sauti yangu kama ninavyokuamuru. Tazama hicho kitu. Sasa tazama tafasiri nyingine ya Biblia, tunaona inatumia neno listen, maana yake sikiliza. Alafu tafasiri nyingine ya Biblia inatumia neno obey, maana yake tii. Korama shikamando roboshia. Nirudie tena hiki kitu. Tazama hiki kitu. Tafasiri nyingine ya Biblia imetumia neno obey, maana yake tii. Tafasiri nyingine imetumia neno sikiliza. Sasa Biblia inasema hivi, mwanangu, utii yale yote ambayo nimekuamuru. Na nyingine inasema sikiliza yale yote ambayo nimekuagiza leo. Unaweza kuelewa hicho kitu? Na Biblia ya Kiswahili imetumia neno sikiliza, mwanangu, kile ambacho nimekuagiza leo. Sasa ngoja nikuingize darasani kidogo uweze kuelewa. Nikaenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 8 katika Biblia ya Kiebrania. Lugha ya asili ya Kiebrania, Musa aliandika nini katika huu mstari? Na nikaona Musa ametumia neno shama, shama katika mstari huu. Sasa nikawa nafanya utafiti wa neno shama au sama, vyote ni sawasawa tu. Shama au sama, vyote ni sawasawa tu. Nikawa nafanya utafiti wa neno hili. Kwa nini sehemu nyingine Biblia imetumia neno sikiliza lakini inamaanisha shama, na sehemu nyingine Biblia inatumia tii alafu inamaanisha shama? Nikaja nikagundua Kiebrania kuna maana ambazo zinafanana katika neno hili. Sasa katika somo hili tutaenda kuangalia kwa undani zaidi, tutachambua kwa undani zaidi neno hili. What does it mean? Lakini tunarudi pale pale. Shama ni kutii. Kutii maana yake nini? Ni kusikiliza chochote ambacho Bwana amekuagiza na kufanya. Hii ndio siri ambayo imefichika hapa. Na kwenye somo hili tutajifunza kwa undani, utaweza kuelewa. Nitaenda taratibu kwa namna ambavyo naweza uweze kuelewa siri ambazo zimejificha hapa. Kwa hiyo nikuonyeshe hapa kitu kimoja. Katika kitabu cha Kutoka 19, kitabu cha Kutoka 19, kitabu cha Kutoka 19, kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Nasoma Biblia ya Kiswahili. Neno la Bwana linasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Tazama, narudia tena. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Narudia huu mstari tena na tena na tena. Basi sasa ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, basi sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sentensi nzito. Tazama Mungu anachosema. Ameanza kwa maagizo. Anasema ikiwa, ikiwa, ikiwa ni neno ambalo unaweza ukafanya au usifanye, haulazimishwi, bali ni ikiwa ukiamua kufanya. Lakini anatuambia sasa, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Sasa tazama, Biblia ya Kiswahili imeweka kweli mbili. Ikiwa mtaisikiliza sauti yangu kweli kweli. Tazama hicho kitu. Kwa kama hii sentensi tukifuta kweli kweli tukaisoma namna hii, basi ikiwa mtaitii sauti yangu na kulishika agano langu, hai make sense. Lakini tukiweka kweli moja tukasema hivi, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli, kuna tofauti. Na nikisema kwamba basi sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ameweka kweli mbili. Hapa kuna vitu ambavyo vimejificha. Sasa anasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Tazama hii ahadi ambayo Mungu ameiweka hapa. Hii ndio ahadi ya kwanza ambayo tunaanza kuiona kwenye somo letu kuhusu utii. Sasa tazama, tunajiuliza sasa swali jingine nilijibu kabla sijaendelea mbele. Mungu anapotuagiza tutii, Mungu anatutaka tutii nini? Tazama, Biblia inatuambia jambo la kwanza ambalo Mungu anataka tulitii ni sauti yake. Nirudie tena. Unaweza ukauliza, mtumishi, unafundisha kuhusu siri ya mafanikio kiroho na kimwili, na siri ya kwanza tumeona ni utii. Je, Mungu anataka tutii nini ili tuweze kufanikiwa? Jambo la kwanza Mungu analotaka tutii, anataka tuitii sauti yake. Narudia tena. Mungu anachotaka kutoka kwako ni uitii sauti yake. Ndio hiyo tumeona katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Anasema basi sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. This is a revelation. Huu ni ufunuo ambao umefichika hapa. Huu mstari nilikuwa nausoma kila siku, lakini sikuwahi kuona kwa engo hii, sikuwahi kuona kwa namna hii. Sasa tazama hapa, ili tuweze kwenda viwango vingine vya rohoni, lazima tuisikilize sauti ya Mungu kweli kweli. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya rohoni, lazima tuisikilize sauti ya Mungu kweli kweli. Sasa tazama hiki kitu is amazing. Kwa nikuonyesha hapa, ngoja tusome tena afu nikuonyeshe kitu utashangaa. Tazama. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Sasa tazama kwenye hii sentensi, tunaona sentensi mbili katika mstari huu. Sentensi ya kwanza tunaona amri, command. Alafu sentensi ya pili tunaona ahadi katika mstari huu. Narudia tena. Katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 tunaona sentensi mbili zimeungwa pamoja. Sentensi ya kwanza inatuonyesha ahadi, amri. Sentensi ya pili inatuonyesha ahadi, vitu viwili. Na kipindi najifunza somo hili, Roho Mtakatifu ananifundisha, nikawa nashangaa kila mstari ambao nilikuwa nikisoma kwenye maandiko kuhusu utii, nikawa naona kuna ahadi ambayo imekuwa connected katika mstari huo. Narudia tena, nilipokuwa nafanya study ya somo hili, nilipoona sehemu yoyote Mungu anaongelea utii, alikuwa na connect na ahadi katika mstari huo. Ndio maana tumeona hapa katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, Mungu anatuambia kwamba ikiwa tutaitii sauti yake kweli kweli, alafu anaweka ahadi, anasema ndipo mtakapokuwa tunu kuliko makabila yote duniani. Tazama hiyo ahadi. Kwa tukitii sauti yake, nini kinatokea? Kuna ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Ahadi hipi? Ndipo tutakapokuwa tunu kuliko makabila yote duniani. Kwa kama unaandika, andika hiyo ahadi. Sema Mungu ametuahidi tutakapoitii sauti yake kweli kweli, ndipo tutakapokuwa tunu kuliko makabila yote duniani. That's a promise. Ni watu gani ambao watakaokuwa tunu kuliko makabila yote duniani? Ni wale ambao watakaoitii sauti yake kweli kweli. Narudia tena. Ni watu gani ambao watakaokuwa tunu kuliko makabila yote duniani? Ni wale ambao watakaoitii sauti yake kweli kweli. Hao ndio watakaokuwa tunu kuliko makabila yote duniani. Hii ni ahadi. Hii ni ahadi. Sasa tazama hiki kitu katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. It's amazing. Anapoongelea kwamba, tazama Biblia inapoongelea kwamba, anasema ndipo utakapokuwa tunu kuliko makabila yote duniani. Anamaanisha nini hiki kitu? Anachomaanisha kwamba atakutofautisha, atakutofautisha, atakutofautisha. Narudia tena, si kama umeelewa hicho kitu. Anapoongelea kwamba utakuwa tunu kuliko makabila yote duniani, ni ahadi ambayo Mungu anatuahidi kwamba iwapo tutakapoitii sauti yake kweli kweli, ndipo atatutofautisha, atatutofautisha na makabila mengine, atatutofautisha na watu wengine. Sasa ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Unaweza ukaenda na ahadi hii kwenye maombi ukasema, Bwana, ulituahidi katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 kwamba utatufanya kuwa tunu katika makabila yote duniani. Unaomba namna hiyo, Mungu unifanye tunu, Mungu unifanye tunu, Mungu unifanye tunu kuliko makabila yote duniani, unifanye tunu mimi na uzao wangu. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Unaweza ukaenda nao kwenye maombi ukaomba namna hiyo, lakini unaweza usipate majibu ya maombi yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha kufanya hapo juu. Yoyote atakayesikia sauti yangu kweli kweli. Kwa kabla hujaenda kuomba Mungu akufanye tunu, Mungu akutofautishe, jambo la kwanza la kufanya, isikilize sauti yake kwa bidii. Tazama hicho kitu. Kabla hujaenda kuomba Mungu akutofautishe, akufanye tunu kuliko makabila yote duniani, isikilize sauti yake kweli kweli.
Tutajifunza wiki hii jinsi ya kuisikia sauti yake. Anapomaanisha tuitii sauti yake au tuisikilize sauti yake, anamaanisha nini? Au tutii vitu gani? Mungu anamaanisha nini? Wiki hii tutaangalia kutii maana yake nini. Kipindi nasoma somo hili nikasema ngoja niangalie kwenye kamusi ya Kiswahili maana ya utii. Kamusi ya Kiswahili imetafasiri vipi? Kamusi ya Kiswahili ya BAKITA 2022 toleo la 3 inasema neno kutii au tii ni fanya kama inavyotakiwa. Fanya kama inavyotakiwa. Hii ni kamusi ya Kiswahili ya Waswahili walivyotafasiri maana ya kutii ni kufanya kama inavyotakiwa au kubali amri. Fanya inavyotakiwa au kubali amri. Kwa maana yake tunapoongelea kutii, sisi Wakristo kibiblia ni kuisikiliza sauti ya Bwana kweli kweli, ndio maana yake, na kufanya kile ambacho Bwana amekuagiza. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, ndipo utakapokuwa tunu ukifanya hivyo. Sasa tujiulize swali jingine. Tuko darasani, nitajibu maswali kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Tunaweza tukajiuliza swali, neno tunu maana yake nini? Tazama hicho kitu. Mungu anatufanya tutakuwa tunu. Mungu anatufanya tutakuwa tunu. Hiyo ni SUV, Swahili Union Version, ndio imetumia neno tunu. Lakini nilikuwa nasoma Biblia Habari Njema imetumia neno mteule. Maana yake utakapoitii sauti yangu. Ngoja tusome tafasiri ya Biblia Habari Njema, imetumia Kiswahili rahisi kidogo, and then itakusaidia kuweza kuelewa, usipate darasa lisiwe gumu. Kwa tuangalie tafasiri ya Biblia Habari Njema, kitabu cha Kutoka. Kwa kama una Biblia Habari Njema utaona huu mstari, kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema hivi: sasa basi, kama mkitii sauti yangu na kulishika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote, maana dunia yote ni yangu. Sasa tazama Biblia Habari Njema imetumia Kiswahili rahisi. Imesema hivi, Mungu anatuahidi kwamba iwapo tutakapoisikia sauti yake, tazama hicho kitu, iwapo tutakapoisikia sauti yake, anasema hivi, tutakuwa watu wake wateule kati ya mataifa yote. Sasa tazama hiki kitu. Tulisoma kwenye SUV ambayo ndio mnatumia, ilisema mtakapoisikia sauti yangu kweli kweli. Alafu tumesoma Biblia Habari Njema haijatumia sauti yangu kweli kweli. Imesema utakapoisikia sauti yangu, utakapoitii sauti yangu kweli kweli. Hatujaiona. Unaweza kujiuliza, mtumishi, kwa nini? Jibu ni rahisi tu. Kwa nini aliyetafasiri hii hakuweka hiki na aliyetafasiri hii hakuweka hiki? Ni rahisi tu. Niko naongea na vijana wangu, nilikuwa naeleza hiki kitu. Kipindi wanatafasiri Biblia hizi ambazo tuko nazo, walitumia kitu kinaitwa manuscript, ambayo ni zile gombo walizokuwa wanazigundua. Wazee wetu wa zamani walikuwa wana tabia moja. Walikuwa wanachukua hayo magombo wanayaweka kwenye mahekalu, au wanatengeneza viungu, wanaweka ndani ya viungu, wanafunika, wanaenda wanachimbia mahali. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Ndio maana magombo mengi yaligundulika pale walipokuwa wanachimba. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Sasa tazama. Kwa hiyo, na walikuwa hawatype kwa kompyuta, walikuwa wanaandika kwa mkono, kizazi mpaka kizazi. Maana ili zile nakala zisipotee. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Na kuna manuscript moja inaitwa Masoretic text ambao wametumia King James, ambao King James ndio kama ESUV ambao tunasoma leo.
Ambao kuna vitu ambavyo walifanya emphasize, walikuwa wanaongezea baadhi ya vitu ili iwe rahisi kwa watu kuelewa baadhi ya maneno. Si unaweza kuelewa hicho kitu au somo limekuwa gumu kidogo? Unaelewa hicho kitu? Okay, ngoja tuache huko sasa. Lakini tazama kitu, tunaongelea swala la utii. Tunaongelea swala la utii. Kwa nikuonyeshe mstari mwingine sasa hapa. Kitabu cha Kutoka 23. Kitabu cha Kutoka 23. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22. Tutaangalia hapa. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi: tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Sasa tazama, Mungu anatuambia mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea. Mstari wa 21 anasema jituze mbele yake, msikilize sauti yake, wala msitie kisilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wa hao wakutesao. Tazama hiyo kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22. Sasa ngoja tuanze kuchambua mstari huu. Ukitazama mstari wa 20, Mungu anawaambia hao wana wa Israeli wakina Musa, mimi nitamtuma malaika aende mbele yako. Sasa malaika, ukisoma kwenye maandiko, kuna mahali ambapo unakuta pametajwa malaika, lakini haimaanishi malaika unamjua wewe. Kuna mahali ni malaika lakini anaongelewa Yesu. Kuna mahali ni malaika anaongelewa Roho Mtakatifu. Na hiyo ukisoma vitabu vya Musa hasa utaona hicho kitu. Kuna mahali unakuta anataja malaika, hamaanishi malaika unamjua wewe. Kuna mahali anataja malaika anamaanisha Yesu. Kuna mahali anataja malaika anamaanisha Roho Mtakatifu. Kuna mahali anataja malaika anamaanisha malaika. Lakini ukitazama mstari huu utaona anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msitie kisilani, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Sasa ukitazama sifa hizi za huyu malaika utagundua huyu sio malaika wa kawaida ambao unamjua wewe. Kuna vitu viwili hapa. Moja, akawa Yesu. Mbili, akawa Roho Mtakatifu. Lakini ukienda ndani zaidi katika huo mstari utagundua anayeongelewa hapo ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuongoza. Na anasema na huyo mtu jina lake, jina langu limo ndani yake. Lakini Mungu anaendelea kusema hapa sasa. Anasema atakapowatangulia huyo kwa kusudi moja tu la kuwatangulia, moja, awalinde njiani. Kwa kazi ya huyu malaika ni kutulinda njiani, mbili, ni kutupeleka mahali ambapo Bwana ametuagiza. Sasa tazama hiki kitu hapa, nikueleze utaelewa vizuri zaidi. Maanake kila mtu hapa duniani ana mahali anaelekea, ana hatima yake, ana mwisho wake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kila mtu ana hatima yake, kila mtu ana hatima yake. Kila mtu ana mahali anapoelekea, kila mtu ana mahali anapoelekea. Lakini Mungu anatuahidi sasa kwa neno lake kwamba ataagiza malaika wake, that's the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Na huyo atatulinda njiani. Maanake huyo atatuongoza njiani. Huyo atakuwa pamoja na sisi njiani. Huyu malaika atakuwa pamoja na sisi njiani. Lakini anaendelea mbele, anasema kuwapeleka mahali nilipowatengenezea. Maanake kutupeleka kwenye hatima zetu. Rudia tena. Huyu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutulinda. Mbili, yupo kutufikisha kwenye hatima zetu. Sasa tazama sasa, ili tuweze kufika kwenye hatima zetu, nini cha kufanya? Moja ni kuitii sauti yake peke yake. Hapa anatuonyesha kitu kimoja wapo. Ili tuweze kuzifikia hatima zetu, ni lazima tuitii sauti yake. Lakini hajaongelea hatima tu kutufikisha mahali ambapo Mungu anataka atufikishe, lakini kuna kitu kingine ambacho kimewekwa hapo, kutulinda njiani. Maanake unataka ulinzi wa kimungu kweli kweli, itii sauti yake. Kwa hiyo nirudie tena, unataka ulinzi wa Mungu, itii sauti yake. Unataka ufike kule ambako Mungu anataka akupeleke, itii sauti yake. Hili ndio swali mtu anakutana anauliza. Mkristo ameokoka. Huyu Mkristo ameokoka, kabla ya kulala anaomba, alafu anashambuliwa ndotoni, alafu mashambulizi ya adui yanashika. Ameokoka. Tazama hicho kitu. Na akiamka anashangaa, kwa nini nimesali alafu nimelala, nimeshambuliwa na adui na mashambulizi ya adui yameshika na nimeokoka. Je, Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi? Yuko pamoja na mimi. Je, malaika wa Bwana wanaonilinda hawako pamoja na mimi? Ndio, wako pamoja na mimi. Je, uwepo wa Bwana uko pamoja na mimi? Uko pamoja na mimi. Kwa nini nimeshambuliwa na adui na mashambulizi ya adui yameshika? Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Lakini tazama neno la Bwana linavyotuelekeza hapa sasa. Anasema yeye atakulinda njiani. Katika njia yako yeye atakulinda. Lakini ukisoma mbele sasa, ili tupate full protection ya huyu Roho Mtakatifu, ni lazima kuitii sauti yake kweli kweli. Takuja nikuonyesha huko mbele jinsi ya kuitii sauti yake. Lakini lazima tuitii sauti yake kweli kweli, ili tuweze kupata matokeo katika maisha yetu, ili tukapate kuwa salama kweli kweli. Unaweza kuelewa hicho kitu, kuitii sauti yake. Kuna mtu mmoja mahali fulani, nahifadhi jina lake, alinipa ushuhuda wake. Alitoka nyumbani, alikuwa anasafiri, anatoka wilaya moja Mwanza kwenda wilaya nyingine. Sasa alipofika stendi akakuta mabasi mawili yanapita vivuko viwili. Sengerema kuna vivuko viwili, kimoja cha serikali na kingine sio cha serikali. Lakini kule ambacho sio cha serikali kuna vivuko viwili, kimoja cha mzungu, kingine ni cha Mwarabu. Sasa tazama huku kwenye vivuko viwili ambavyo sio vya serikali, hawa wana mabasi yao na hawa wana mabasi yao. Alafu kampuni moja ina bei kubwa, kampuni nyingine ina bei ndogo. Na kipindi hicho ananipa ushuhuda huu, gari moja ilikuwa 2000, gari jingine ilikuwa 1000. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Sasa tazama, amefika stendi kupanda basi sasa aende Mwanza mjini. Kwa sababu alikuwa na 5000, akabidi apande gari la bei nafuu kuokoa hela yake. Akaenda akakaa kwenye kiti cha nyuma cha dereva. Akakaa. Gari yoyote, kitu chochote cha bei nafuu ni kitu ambacho kinakimbiliwa na watu wengi. Kwa maana yake, ya bei kubwa inachelewa kujaa, ya bei ndogo itawahi kujaa. Kwa kila mtu akawa anakuja kwenye gari ya bei ndogo. Akaja mama ambaye ni jirani yake. Alipokuja mama ambaye ni jirani yake, akachungulia kwenye ile gari. Akaona zimebaki siti kama 3 4 ijae ili gari iondoke. Akamwambia mama ingia. Akakaa akajifikiria, akashuka. Huyu aliyenipa ushuhuda alikuwa amekaa nyuma ya kiti cha dereva. Akajifikiria, akasema ili 1000 tu, kwa nishuke. Kwa tu nipe 2000. Akashuka. Sauti huku ndani ilimwambia shuka. Shuka 1000 tu.
Shuka kapande ile nyingine. Sasa akawa anajiuliza maswali mengi. Kwanza, hii ni bei nafuu. Mbili, inawahi kujaa. Sasa ile ni bei kubwa na inachelewa kujaa. Nitachelewa kutoka hapa. Na mimi na safari zangu, ninawahi safari zangu. Na ile sauti ikamwambia shuka kwenye hii gari. Akashuka, akaenda kwenye ile gari nyingine. Wote wakawa wanashangaa, hasa kwa nini unashuka? Akaenda kwenye ile gari nyingine akapanda. Kuna watu watatu tu kwenye ile gari nyingine. Walikaa masaa mawili wanasubiri ijae. Kwa zile za bei nafuu zinakuja zinaondoka, zinajaza zinaondoka, zinajaza zinaondoka. Ile ya kwao ikajaa, ikaondoka. Lakini inaondoka huku ndani yeye ana manunguniko. Ana manunguniko ndani ya moyo wake. Yaani sijui kwa nini tu nimepanda hii gari, nimechelewa mambo yangu na kadhalika. Kwanza ni shilingi 5,000. Akanungunika, ananungunika, njia nzima yani. Anajilaumu kwa nini amepanda ile gari ya bei kubwa, kwanza amechelewa, anajilaumu, wenzake wameshatangulia, wenzake wameshafika mapema na nini, wameshafanya mambo yao na kadhalika. Akapita kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, kijiji cha tatu, kijiji cha nne, kijiji cha tano. Akalikuta lile basi lililotangulia limepata ajali, limegongana na fuso uso kwa uso. Dereva alikufa pale pale, walikuwa wamekaa mbele walikufa pale pale. Yule aliyekuwa amekaa nyuma ya kiti cha dereva alikufa pale pale, wote walikufa pale pale. Lakini yeye aliokoka. Lakini kumbuka, safari yote kijiji cha kwanza cha pili anajilaumu, kwa nini nimepanda hii gari bei kubwa? Kwa nini nimechelewa? Kwa nini nimechelewa? Kwa nini nimechelewa? Mpendwa, tunajifunza nini? Kuisikiliza sauti ya Bwana na kuitii. Ukisikiliza sauti ya Bwana kweli kweli, ndipo utakapokuwa salama. Ndio maana anasema na huyo malaika atakulinda katika njia yako, nawe utakuwa salama. Ukisikiliza sauti ya Bwana kweli kweli. Tunaingia kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kusikiliza Mungu anatuambia nini ndani yetu. Na unakuta tumesikia kabisa ndani Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi, hiki usifanye, usifanye, usifanye. Lakini tunasema hiki cha bei nafuu, hiki cha bei nafuu, hiki cha bei nafuu. Na wakati mwingine hata ile njia ambayo Roho Mtakatifu anatuonyesha tuipite yaweza kuwa ni ngumu mwanzoni. Tunaanza kujilaumu, kwa nini nimepita njia hii? Kwa nini nimechagua hiki kitu? Kwa nini nimechagua hiki kitu? Kumbe unamhuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Utakapochagua njia ya Roho Mtakatifu, mshukuru tu yeye, furahia tu, mtukuze yeye, utafika salama. Ndicho ambacho Mungu anatuagiza katika kitabu cha Kutoka 20. Ukisoma hapo unaona, tazama Mungu anachoahidi kwamba huyo atakulinda njiani, atakulinda njiani, atakulinda njiani. Majuto mengi sisi tunapitia kwa maisha yetu kwa sababu hatukuitii sauti yake. Hatukuitii sauti yake. Hatukuitii sauti yake. Juzi binti mmoja akanipigia simu akaniambia hiki kitu. Alipata kazi mahali sehemu mbili. Moja wana mshahara mzuri sana, sehemu nyingine wana mshahara mbaya. Na akajiuliza aende wapi. Akaweka sababu nyingi za kwenda wanakolipa vizuri na wanajali wafanyakazi. Akaweka sababu za kwenda huku. Akaweka sababu nyingi za kutokwenda huku. Akaweka sababu nyingi za kutokwenda huku kwa akili yake. Akaangalia sauti moja anamwambia nenda huku, sauti nyingine anamwambia nenda huku. Akaniambia, mtumishi, nilichoangalia, niliangalia majani, sehemu yenye majani mabichi. Nikachagua sehemu yenye majani mabichi. Kumbe kule sehemu yenye majani mabichi kuna moto. Na kule kazini ikatokea tatizo. Akapata kesi na kadhalika, watu waliiba na kadhalika, ikatokea kesi na kesi inaendelea mpaka sasa na kazi wamemwachisha. Anasema kama mtumishi ningesikiliza ile sauti iliyokuwa inaniambia usiende huku, nenda huku, leo ningekuwa salama, leo ningekuwa salama. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa nini nikuonyeshe hiki kitu? Ibrahim na Lutu, ilitokea mgongano wa hao watu wawili, Lutu na Ibrahim. Wafanyakazi wa Ibrahim wakawa wanagombana na wafanyakazi wa Lutu. Ibrahim ni tajiri, Lutu ni tajiri. Ibrahimu hakutaka iana.
Akamwambia, kama tunagombania sehemu ya malisho ya kuchungia, basi Lutu, chagua ni wapi pa kwenda. Lutu akaangalia ni wapi penye majani mabichi. Nimwachie Ibrahim sehemu ambapo hamna majani mazuri. Akachagua Sodoma na Gomora, akaenda Sodoma. Kulikuwa kuna majani mazuri na kadhalika. Ibrahim akaenda zake sehemu hapakuwa na majani mazuri na kadhalika. Huko ambako aliyechagua Lutu, moto uliwaka. Tunajifunza nini? Jambo lolote tufanyalo, tusimsahau Roho Mtakatifu. Tujifunze kuisikiliza sauti ndani yetu na kuitii. Nikawa nasoma kitabu fulani juzi kati, ni cha Kiingereza, sio cha mtu aliyeokoka. Na akawa anaongelea, hajaokoka huyu mtu, sijui kama ameokoka au la, nilikuwa tunasoma tu. So, akawa anaongelea jinsi hofu au amani na hofu ndani ya mtu inavyoweza kumuongoza, kumwepusha na hatari. Kwamba anaweza kaenda mahali fulani kama mtu wa usalama, and then kile ambacho kinamwambia ndani ondoka, na akatii, hajiulizi mara mbili mbili. Hata kama amempeleka boss wake mahali fulani, amempeleka mahali fulani, na huku ndani hasikii kitu, anasikia hofu, mashaka na kadhalika, hofu kitu kinamdirector, hana amani na hapo. Hata jiuliza mara mbili, atamchukua boss wake, tuondoke hapa, sio salama, tuondoke hapa. Nikanajiuliza huyu mtu hiki kitu amejifunza wapi? Ni watu ambao hawamjui Mungu, ni watu wa usalama na kadhalika, hawamjui Mungu. Hivi vitu anajifunza wapi? Sisi huku hatuiti hofu, sisi huku tunaita amani ya Kristo, Roho Mtakatifu ndani yetu. Tukimsikiliza tutakuwa salama. Ndio maana anasema hivi, na huyo malaika atakulinda njiani. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Lakini atatulindaje iwapo tutakapomtii, tutakapoitii sauti yake, ndipo tutakapokuwa salama. Anasema msiwe na kisilani mbele zake. Maana yake hata wasamehe mkiwa na kisilani mbele yake. Kwa tusome, tuchambue mstari kidogo kidogo. Haleluya, haleluya. Okay. Kwa tuendelee kuchambua mstari. Anasema tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali pale nilipokutengenezea. Sasa kipengele B kinatuambia Mungu atatupeleka mahali pale alipotutengenezea. Kwa maana yake kila mtu hapa duniani kuna mahali ambapo Mungu amemtengenezea, Mungu amemwandalia kila mtu. Ishu ni rahisi tu. Kufika pale ambapo Mungu ametuandalia ni rahisi kwa kumtii yeye. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kufika pale ambapo Mungu ametuandalia ni kwa kumtii yeye. Tazama, Musa alishindwa kufika nchi ya ahadi Kanaani. Kwa nini? Hakuitii sauti ya Bwana. Mungu alimwambia hivi, yeye akafanya hivi, akashindwa kufika pale Mungu alipowaandalia. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Okay, ngoja tuendelee hapa. Mstari wa 22 anasema hivi, mstari wa 21 sasa. Anasema jitunzeni mbele yake. Kwa mbele ya huyo Roho Mtakatifu tujitunze. Muisikilize sauti yake. Jambo la pili hilo. Wala msitie kisilani. Kwa Mungu ametuagiza mbele za huyo Roho Mtakatifu tusifanye vitu vitatu. Moja, tujitunze mbele zake. Mbili, tuisikilize sauti yake. Tatu, tusitie kisilani mbele zake. Tazama hicho kitu. Anasema tusitie kisilani mbele zake. Tusitie kisilani mbele zake. Kwa nisome tafasiri ya Biblia Habari Njema imeandika Kiswahili rahisi kutoka 23 mstari wa 21. Tafasiri ya Biblia Habari Njema imeandika Kiswahili rahisi inasemaje? Msikilizeni na kutii atakachosema, wala msimuasi. Kuwa na kisirani, ametumia neno zuri, wala msimuasi. Nani? Huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumsikilize, tumtii atakachosema, wala tusimuasi. Kwani hata wasamehe uasi wenu, maana nimemtuma kwa jina langu. Hiyo ni kitabu cha Biblia Habari Njema. Kwa anatuambia ili tuwe salama sasa, ili tuweze kufika mahali ambapo anataka tufike, anatuambia jambo hili moja: tumtii yeye, tuisikilize sauti yake, tusiwe na kisirani, tusimuasi yeye. Anasema ndipo tutakapofika kule ambako anataka Mungu tufike. Sasa tazama sasa mstari wa 22. Kuna ahadi imewekwa. Kumbuka mwanzoni ilisema sehemu yoyote ukiona Mungu anaongelea utii, kuna ahadi ambayo Mungu anaiweka hapo. Sasa tazama mstari wa 22. Anasema hivi, lakini ukisikia sauti yake kweli. Mungu anasema lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Tazama sasa. Anasema kama tukiitii sauti yake, tukisikiliza sauti yake, ndipo atakapokuwa adui wa hao adui zetu. Sasa kwa nini tumeokoka alafu Mungu kwetu sio adui wa adui zetu? Kwa sababu kuu moja, hatujaisikiliza sauti yake kweli. Hatujaisikiliza sauti yake na kuitii kweli. Kwa sababu ni maswali ambayo mimi nilikuwa najiuliza siku zote. Kwa nini Mungu tunaomba, tunakutafuta wewe, tunafunga, alafu ni Mkristo, kiki kinatokea, alafu anashindwa cha kufanya. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Mkristo pepo anamtokea ndotoni, anamkaba shingo, anaamka shingo inauma na hajui cha kufanya. Nikanajiuliza maswali, Mungu sisi tumekosa wapi? Akanionyesha hapa, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli, ndipo mimi nitakapokuwa adui wa hao adui zako, wa hao wakutesao, ndipo mimi nitakuwa adui wa hao wakutesao. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameahidi. Kwa andika kwamba nikiitii sauti ya Bwana ndipo Mungu atakapokuwa adui wa adui zangu. Andika kwamba ikiwa mimi nikiitii sauti ya Bwana Mungu kweli, ndipo Mungu atakapokuwa adui wa adui zangu. Ndipo Mungu atakapokuwa adui wa hao wanitesao. Ndicho Biblia inachosema. Atakuwa adui wa hao wakutesao. Ndicho neno la Mungu linaahidi. Ndipo atakapokuwa adui wa hao wakutesao. Ndipo atakapokuwa adui wa hao wakutesao. Kwa sababu anasema mtumishi, mbona kazini wananimaliza? Mbona kwa biashara yangu wananimaliza mtumishi? Na Mungu haoni. Nimemlilia mchana na usiku. Mungu mbona unioni? Mungu mbona unioni? Kama upo, kwa sababu Mungu umeandika kwenye neno lako kwamba wewe utakuwa adui wa adui zetu. Mbona Mungu uingilii kati mtoto wako anaangamia? Mbona Mungu uingilii kati? Mungu atakwambia tu jambo moja: ikiwa utaisikiliza sauti yangu kweli na yale yote nikuagizayo, ndipo mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa adui wa hao wakutesao. Kuna ahadi hapo. Ndio maana ukuta wakati mwingine tunachukua ahadi, tunaanza kuikiri, tunasahau kuna kitu ambacho Mungu ametuelekeza hapo juu. Kwenye maombi ya tunaomba, Mungu umeahidi kwamba wewe utakuwa adui wa hao watutesao, utakuwa adui wa hao adui zetu. Mungu umeahidi kwenye neno lako, umeahidi ye Mungu wangu, ingilia kati, na umuone Mungu akiingilia kati. Kwa nini? Alichoagiza pale juu hatujakisoma. Lakini kama tukiwa tunasikiliza na kutii kile ambacho Mungu ametuahidi, tutaona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Kwa tuishie hapo sasa. Tutaendelea Ijumaa somo letu. Tutaenda ndani zaidi. Ni somo zuri sana, tutaenda ndani zaidi. Ni vitu vizuri sana vya kujifunza katika somo hili. Kwa tumejifunza kuhusu utii, kuitii sauti ya Bwana. Tumejifunza kuhusu utii, kuitii sauti ya Bwana. Sasa tujiulize swali hapa. Kwa nini Tunashindwa kuwa watiifu. Kwa nini tunashindwa kuwa watiifu? Sababu mojawapo ni ugumu wa mioyo yetu. Narudia tena. Kwa nini tunashindwa kuwa watiifu kuitii sauti ya Bwana na kufanya vile ambavyo Bwana anatuelekeza? Kwa nini? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Ndio maana matatizo mengi mno sisi tumeingia kwa sababu ya kutokutii sauti ya Bwana. Nikimsimamisha kila mtu hapa, kila mtu aniambie kitu ambacho amewahi kusikia Mungu akimwambia afanye hivi, yeye hakufanya, akafanya anavyoona yeye, akapata matatizo. Kila mtu atanyoosha mkono juu. Tutasikiliza hapa shuhuda za kuumiza moyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali tu ambapo hatukusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Kuna wakati mwingine tumepata hela nyingi tu na tunajiuliza hii hela niiwekeze wapi? Roho nyingine inasema tulia, roho nyingine inasema weka hapa, roho nyingine inakwambia mpe fulani, weka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mwisho labda tunapoteza kwa sababu ya njia ambayo tulichagua. Alafu tunajiuliza kwa nini sikuitii ile sauti nyingine iliyokuwa inaniambia nifanye hivi? Kwa nini sikuitii ile sauti nyingine iliyokuwa inaniambia nipite njia? Kwa nini? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Kwa tunakuwa tunashindwa kuwa watiifu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Ndio maana tazama hiki kitu. Ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale utakutana na Musa. Musa kipindi anaandika sheria, kuna watu walimuuliza, alikuwa anataka wapate jibu kuhusu talaka mfano. Na Musa alichoandika akawaruhusu kutoa talaka. Lakini Yesu alipokuja katika Agano Jipya, watu wakamuuliza swali, Bwana, Musa aliandika habari za talaka na akaturuhusu talaka. Je, wewe unasemaje? Yesu cha kwanza kabla hajajibu swali akajibu kwa nini Musa aliwaruhusu watoe talaka. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa akawakubalia wafanye vile wanavyotaka. Ugumu wa moyo ndio unaotufanya ndoa zetu zivunjike. Mume akifanya hivi tunakuwa wagumu. Mke akifanya hivi ni wagumu. Hiyo ndio inaleta mvurugano. Kwa sababu gani? Ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo ndio unatufanya tusisamehe. Ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo ndio unaleta mimi, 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 umimi, ugumu wa moyo. Kwa Yesu akanaongelea habari kwa nini Musa aliruhusu? Kwa sababu ya ugumu wa moyo wa mioyo yao. Walikuwa na mioyo migumu. Walikuwa na mioyo migumu. Lakini kuna ahadi ambayo Mungu ametuahidi sisi katika kitabu cha Ezekieli 36:26. Kwa hiyo tusome hii Ezekieli 36:26 alafu tuombe. Kitabu cha Ezekieli 36. Kitabu cha Ezekieli 36:26. Ezekieli 36:26, neno la Bwana linasema hivi. Mungu anatuahidi sisi watoto wake. Anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Tazama Mungu anachoahidi. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Tazama hicho kitu. Mstari 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Sasa tazama hicho kitu. Mungu anatuahidi hapa kwamba atatupa moyo mpya, atatupa roho mpya. Tazama hicho kitu. Lakini Mungu anatuahidi ataondoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yetu, naye atatupa moyo wa nyama. Na hiyo roho yake ndani yetu itatuendesha katika sheria zake. Maana yake itatuongoza katika sheria za Mungu, itatuongoza katika neno la Mungu.
Tazama hicho kitu. Kwa Mungu ametuahidi kwamba ataondoa mioyo migumu ya jiwe ndani yetu. Moyo mgumu wa jiwe ndio unasababisha tusisamehe. Moyo mgumu wa jiwe. Moyo mgumu wa jiwe ndio unaosababisha baba ampige mke wake. Moyo mgumu wa jiwe usiokuwa na huruma. Moyo mgumu wa jiwe ndio unasababisha mtu amuue ndugu yake. Moyo mgumu wa jiwe. Moyo mgumu wa jiwe. Moyo mgumu wa jiwe. Moyo mgumu wa jiwe. Lakini Mungu ameahidi hata uache huo moyo mgumu wa jiwe usiosikia. Moyo mgumu wa jiwe ndio unamwelekeza mtoto wako, fanya hivi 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 hivi, mtoto asikii. Kwa nini? Moyo mgumu wa jiwe. Unasema fanya hivi mwanangu, yeye anafanya hivi. Kwa nini? Moyo mgumu wa jiwe, kama Farao. Ukitazama habari za Farao, Farao alikuwa na moyo mgumu wa jiwe usiosikia. Hata Mungu afanye kitu gani, Farao alikuwa atishiki. Na mwisho wake ulikuwa ni mwisho mbaya.